Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusihi subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa umetamatika salama katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Simba akibuka na ushindi wa bao 2-0. Magoli ya Clatous Chota Chama yameipa Simba alama tatu muhimu na kuweza kupunguza ile gap la alama ambalo anazidiwa na mtani wake wa jadi Yanga Africans. Katika mchezo huo kuna matukio mbalimbali yametokea katika mchezo huo. Kubwa ni dakika ya 78 ya mchezo, Simba wamenyimwa bao halali. Simba wamenyimwa bao halali kwa maamuzi ya mchongo ya mwamuzi wa pembeni ambayo aliamua hivyo kuamua kuwa ni offside, jambo ambalo limezua utata. Ukiangalia picha za marejeo unaonyesha kabisa mchezaji alikuwa katika eneo sahihi na mchezaji wa Mashujaa alikuwa hajaivunja ile offside, hivyo hamna offside yoyote. Simba wamenyimwa goli halali. Jemedari Saidi yeye anasema offside ya mchongo, hatuna waamuzi, nchi inateketea. Hapa napo unataka VAR. Hata AFCON ya 2027 waamuzi watatoka Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na kwingineko. Tanzania kwa mwendo huu kupata waamuzi wa kuaminika AFCON ni ngumu sana. Sasa hii offside ya namna gani? Tukisema mnasema wenzenu wanasaidiwa na teknolojia VAR, ndo maana hii. Bini Kazumari Mtipa. Hayo ni maneno ya Jemedari mara baada ya kutokea kwa tukio ambalo limewanyima goli klabu ya Simba, mwamuzi akiamua kuwa ni offside, jambo ambalo sio sahihi. Tuandikie maoni yako juu ya hiki ambacho kimetokea, lakini pia na mengi zaidi kuhusu mechi ambayo imechezwa katika dimba la Azam Complex. Ni Mashujaa dhidi ya Simba na Simba akibeba pointi tatu muhimu, huku kinara wa ufungaji katika mechi hiyo akiwa Clatous Chota Chama ambaye amefunga mabao mawili na kuipa klabu yake ushindi wa bao 2-0 na pointi tatu muhimu. Tuandikie upande wa comment, lakini pia usahau subscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.